Kwa staili ya jezi, t-shirt, kitambaa, quality. Ndugu yangu, kekundu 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 kekundu, makolo ndio wali wao, ndio wali wao, mafuvu ndio wali wao. Oh, oh. Hawa jamaa wa kupigwa tu, nilichokigundua kitu walichokionyesha yani ni lack of smartness. Si umeelewa? Haiwezekani wewe upo katika shughuli yako kubwa, tafrija kubwa, unasubiri uzindue jezi yako, mwisho wa siku watu wameshika simu mitandaoni, jezi tayari inaanza kuuzwa. Ile angaliwa jezi ni ile ile ambayo inakuja kuzinduliwa baadaye. Watu wameumia sana wana Simba.
Kuzinduliwa.
Sisi tumefanya uzinduzi wiki iliyoisha, sawa? Mpaka sasa hivi magala yetu yanakaribia kukauka, jezi hakuna, watu wanazivaa kila sehemu. Ukigeuka tunamuona hapa, ukigeuka unaona kule jezi. Maana yake nini? Ni kwamba jezi za Young Africans zimenunuliwa kwa hali ya juu, na kwa sababu hazina mambo mengi, ni jezi ambayo ipo simple. Unaona hapo, nashuhudia logo ya Young Africans hapa, GSM hapa, Sport Pesa, hakuna makorokoro. Lakini logo ya fuvu lao lile ama jezi zao walizozindua jana, tumeshuhudia kuna mabango nane yapo katika ile jezi. Hapa moja, Jayrutty mbili, hapa tatu, nne hapa, sijui umeelewa. Tano yupo mmoja Diadora hapa juu, sawa. Alafu yupo hapa Prisoner, sawa, sita huyo. Yupo hapa chini hapa juu hapa Mo Foundation, alafu yupo hapa mwingine nane, mabango nane. Sasa ile jezi au mabango yauzwe feki gani? Zote sio nazo, zina skana ya fuvu hapa. Kigezo ni kuona skana tu ya fuvu ti. Kwa sababu mimi nikienda Kariakoo nikinunua t-shirt 13,000 mbona inazo hapa skana? Sasa wana Simba wao wameamua kutapeliwa kwa staili hiyo, eti wamewekewa skana. Kumbe skana kwa ajili ya fuvu ile liwachekeshe. Si umeelewa? Lakini kitu walichokionyesha yani ni lack of smartness. Si umeelewa? Haiwezekani wewe upo katika shughuli yako kubwa, tafrija kubwa, unasubiri uzindue jezi yako, mwisho wa siku watu wameshika simu mitandaoni, jezi tayari inaanza kuuzwa. Ile angaliwa jezi ni ile ile ambayo inakuja kuzinduliwa baadaye. Watu wameumia sana wana Simba. Ndio maana leo makumbusho nzima hapa kaa, nimekaa kuanzia saa 2 hapa mpaka sasa hivi saa 6 sijamuona hata mtu mmoja kavaa jezi.
Vipi Baraka kuhusu ubora wa jezi yenyewe?
Ubora. Sasa mimi nataka nizungumzie ubora wa jezi au wa fuvu?
Jezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa sababu kiwakilishi kikubwa cha ile jezi ni fuvu. Sawa? Niambie ubora wa fuvu. Lile ni fuvu la Zinja Stropers, binadamu wa kwanza. Sijui umeelewa? Ndio wameliweka pale. Kwa hiyo kama ni binadamu wa kwanza, sawa, hapa Tanzania anajulikana, ndio alipatikana hapa, the founder. Alimpata hapa fuvu la kwanza. Kwa hiyo inawezekana kwamba kwenye ubunifu huo tunawakubalia. Lakini kwa staili ya jezi, t-shirt, kitambaa, quality. Ndugu yangu, kekundu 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 kekundu, makolo ndio wali wao, ndio wali wao, mafuvu ndio wali wao. Oh, oh. Hawa jamaa wa kupigwa tu, nilichokigundua.
Lakini Baraka, licha ya hayo yote unayoyasema, jezi zao baada ya kuzinduliwa zinaonekana kuchukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii. Inaonyesha kwamba mwitikio wa watu kwenye jezi za Wekundu wa Msimbazi imekuwa mkubwa kuliko jezi za Young Africans zilipozinduliwa.
Sisi tumefanya uzinduzi wiki iliyoisha, sawa? Mpaka sasa hivi magala yetu yanakaribia kukauka, jezi hakuna, watu wanazivaa kila sehemu. Ukigeuka tunamuona hapa, ukigeuka unaona kule jezi. Maana yake nini? Ni kwamba jezi za Young Africans zimenunuliwa kwa hali ya juu, na kwa sababu hazina mambo mengi, ni jezi ambayo ipo simple. Unaona hapo, nashuhudia logo ya Young Africans hapa, GSM hapa, Sport Pesa, hakuna makorokoro. Lakini logo ya fuvu lao lile ama jezi zao walizozindua jana, tumeshuhudia kuna mabango nane yapo katika ile jezi. Hapa moja, Jayrutty mbili, hapa tatu, nne hapa, sijui umeelewa. Tano yupo mmoja Diadora hapa juu, sawa. Alafu yupo hapa Prisoner, sawa, sita huyo. Yupo hapa chini hapa juu hapa Mo Foundation, alafu yupo hapa mwingine nane, mabango nane. Sasa ile jezi au mabango si kila siku ndo tunapowaulizia ndugu zangu, kwani nyinyi wana Simba mmewachukuliaje mpaka muwaekee mabango kila sehemu? Sasa ubaya mpaka bukta lao, bukta linachata huku linachata huku, yani kama wanashindana vile wale wadhabuni wanashindana. Sasa ile ni jezi ya mpira, Ile watu wanaivaa kufanyia shughuli zao, watu wanaivaa kwenda kushangilia timu zao, watu wanaivaa kwenye mitoko, watu wanaivaa kwenda kuolea. Sasa utaenda kuolea na dude lina mabango kila sehemu, rafiki yangu. Ile Betway ipo mpaka huku, yani ipo kwenye figo la kushoto na figo la kulia, ndo mipaka ya Betway. Sasa rafiki yangu, hiyo kuna nini hapa?
Lakini wanasema hiyo ndio ya kwenda kuchinja tarehe 16.
Waje tarehe 16 hapa. Lile fuvu lile ambalo wameweka kwa ajili ya kujichekesha wenyewe, au sijui wameweka kwa ajili ya kuja kututisha sisi. Tarehe 16 waje na fuvu lao, sawa? Tutawashona, wakimaliza tutawaambia waskane kwenye QR code yao, liwachekeshe lile fuvu, liwafariji wapate kurudi majumbani kwao. Hakuna atakachokiambulia, kuanzia smartness hawana. Yani organization hakuna, specialization hakuna. Yani timu ina watu ambao sio kabisa watu smart. Yani ni watu ambao da very local bro. Huwezi kuwaita watu wanazindua jezi afu mwisho wa siku jezi huko tayari. Kweli rafiki yangu, unaambia watu eti skani, kisa kivile vikaratasi vile kwa hapa ndani. Kariakoo t-shirt 13,000 ina vikaratasi ndani hapa. Wanadanganya watu rafiki yangu.
Ila wao wanaonekana kama wanaitaka hiyo tarehe 16, ingawa nyie wao wanaitaka kweli kweli.
Wao Wao wewe unawaponza. Kumbe wanaitaka jamani, kumbe wanaitaka tarehe 16.
Sikika
Kumbe anasikia mlikuwa mmepeleka barua ili mradi yailishwe, kumbe mwisho wa siku kumbe mmeambiwa haiwezekani. Sasa hivi mnaitaka, njoeni tarehe 16, njoeni kwa Mkapa.
nadhani ulimsikia Mukwala naye akizungumza katika mahojiano yake.
Bwana unitajia wachezaji gani hao rafiki yangu? Wewe wachezaji wa kunitajia mimi?
Ni mmoja kati ya striker ambaye Mukwala ndiye.
Mukwala. Hivi unaambiwa taja mastreka mwanangu, unataja Mukwala? Ah, rafiki yangu, hebu tuacheni hayo mambo bwana. Tuacheni hayo mambo.
Nataka ataje nani? Boyeli.
Andy Boyeli, Clement Mzize, Prince Mutamba lile Dube. Hao ndo watu wa kutaja, sio unanitajia watu wa ajabu ajabu. Hey.
Sikika kwamba nao wanaitaka dabi na wanatarajia kufanya mazuri.
Hakuna cha dabi ndugu yangu, hakuna cha kuitaka dabi, hakuna cha chochote. Waje tarehe 16 na mijezi yao ya ajabu ajabu, tuje tuwashone. Na ninachokuambia ni kitu kimoja, Young Africans haijabadilika kitu, hasira ni zile zile. Yaani matamanio ni yale yale. Sisi hatuchoke kumfunga Simba, tutamfunga, tutamkanda, tutamgonga mpaka tumgonge tena. Huyo kashazoea kugongwa na sisi tunakugonga. Na safari hii tumegundua umekuwa sugu. Safari hii tutapiga kwenye maeneo hatari. Yaani tunahakikisha tukipiga unakufa hapo hapo.
Lakini Baraka, uzinduzi wa level za VIP.
Hakuna uzinduzi wa VIP ndugu yangu, hakuna kitu kama hicho, usidanganywe. Kwa nini unataka kudanganywa? Hakuna uzinduzi huo ndugu yangu.
Unaona meza zilikuwa zimesheheni watu.
Hakuna cha kusheheni watu, nisikilize mimi. Hakuna cha kusheheni watu. Wale wote walikuwa wanasubiri vitu ambavyo tayari vishakufa. Vyote vishavuja. Sasa vitu vimevuja kitambo rafiki yangu.
Wanasema wao wanadai ilivuja kwa ajili ya kuzima jezi za Young Africans.
Wewe unaweza kuzima jezi za Yanga na masokoni zimeisha, unazima nini sasa rafiki yangu? Acha story hizo, usidanganywe, usikubali kudanganywa kizembe. Yaani usikubali kudanganya kizembe, wala wamevuja, wameshindwa, wamekosa. Kuna kitu kinaitwa nini? Hivi is it confidentiality? Nadhani ni kitu kama hicho. Wamekikosa. Wamekikosa iko kwenye timu yao. Timu ina mamluki kibao. Ndio maana mwisho wa siku mambo yao kila wanalolifanya lipo nje, lipo uchi huku nje. Sasa hayo mambo sisi tulishatoka huko. Smartness, tunawachukua watu wenye uweledi, transparency.